Pacome Zouzoua anawekea Chama Clatous, oh Chama.
Kwa watu, kwa sababu unajua umemsajili mchezaji wa kimataifa, unahitaji kuona akideliver. So wakati mwingine kuna watu walikuanza kuchambua, mashabiki, wadau hao. Sema ukimwangalia Valentino Mashaka anakuwa ni better than even
Mbona anakuwa clinical na unajua kingine ambacho kinakupa mtu doubts, Steven Desse Mukwala, hizi chances ambazo tunazungumzia zilikuwa at least tunaweza kusema ni clear chances.
Mukwala.
Clear cuts, yeah.
Lakini Valentino Mashaka ameconvert kitu ambacho tunasema ni half chance. Kwa mazingira ya kawaida pale, hata kwa mtu ambaye labda yupo deep sana in data kama ndugu yangu labda James Tupatupa, ukitazama labda XG, expected goals, kwa pale ambapo alituliza Valentino Mashaka, ni nadra sana kuamini kwamba hapa atascore kwa sababu ilikuwa nje ya penalty box.
Yeah. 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 True.
First touch yake ilirudisha mpira nyuma. Kwa maana yake bado alihitaji kubend mwili wake ili apate ile shoot na akafanikiwa kupiga na akafunga. Steven Desse Mukwala anaekewa mali ndani ya box, maliza kaka, anakosa.
Do.
Anaekewa cross ndani ya box, defender mmoja anamkaba, goalkeeper huyo hapo golini. Maliza pia anakosa. Kwa yes, tunaanza kupata doubts kidogo. Na speaking of profile Kampista, nadhani Simba pia ambacho kinahukumu ni takwimu ambazo hawa wachezaji wanatoka nazo kwenye ligi ambazo wametoka. Kwa mfano Fred Michael walikuwa wanamlinda ama walikuwa wanamzungumzia kwamba Fred Michael bwana ametoka Zambia akiwa top scorer.
Yeah.
Kwa hiyo maana yake huyu ni swala la muda tu. Lakini muda ulivyoenda everybody akaanza kunotice mbona kama huyu sio striker wa caliber ya Simba. The same kwa wachezaji kama Stephen Mukwala. Stephen Mukwala ametoka Ghana, si ndio?
Yeah, asante Kotoko.
Asante Kotoko.
Asante Kotoko. Alikuwa ndo second top striker ama second top scorer. Lakini pia kwa upande wa assist alikuwa na numbers nzuri. Lakini haimaanishi kwamba hizo numbers ndo moja kwa moja atakuja kuziconvert huku. Kwenye scouting watu waangalie beyond, yani waache kuangalia mchezaji kutokana na numbers, waangalie uwezo wake yeye kama striker na kwenye mfumo ana fit vipi.
Yeah.
Ila mi ninavyomuona kwa haraka haraka na jinsi ambavyo nimemwangalia michezo ambayo amecheza mpaka sasa hivi, sidhani kama ni striker mbaya. Ndio anaweza asiwe yule striker ambao kaliba ya Simba sasa hivi ipo na inataka kwenda, kwa sababu Simba unaongelea kuhusu nusu za Champions League za nani, forget about ligi kuu, si ndio?
Yeah, true.
Lakini still bado si striker sana mbaya. Pengine pressure, tukumbuke Mukwala alikuwa anaongelea
Yeah, na amezungumza leo shinikizo lililopo.
yes, amecheza michezo miwili tu, lakini umeona pressure ambayo ilikuwa kubwa, ni kama mtu ambaye alikuwa amecheza hata michezo 10 ya ligi, which is not true.
Yeah.
Tunamwangalia Valentino Mashaka, pengine habebi sana ile pressure kama ambayo anaibeba Mukwala kutokana na ligi ambayo ametoka, yani mchezaji wa kimataifa. Simba anatengeneza nafasi. Mimi najaribu kumwangalia kwenye michezo mingine ambayo inakuja. Kama Simba atakuwa anatengeneza nafasi na atakuwa anakosa clear chances, pengine anaweza nikawa na doubt, lakini so far mimi nadhani ni mshambuliaji ambaye
Unajua, Luda, ukiangazia sio kwamba na waunderrate wapinzani ambao wamecheza na Simba kwenye michezo hii miwili ya mwanzo.
Yeah.
Ukizungumzia Tabora United ambayo tunafahamu namna ambavyo walicheza ule mchezo wa kwanza.
Na Fountain Gate.
Kuna baadhi ya wachezaji ambao tunasema yes, ambao wameonyesha game dhidi ya Namungo leo.
Leo hii, yeah.
Wameshinda leo.
Yeah.
Lakini tazama Fountain Gate ambayo nilikuwa nataka nikwambie wakati tunawazungumzia Simba, hebu tuangazie pia upande wa pili ambao ni Fountain Gate.
Yeah, of course. Wanaonekana kama wako behind, hawako na fitness, hawako sharp, yani wako very slow.
Na pia anasajili pia nao kuna baadhi ya wachezaji wajisajili.
Yani kuna timu nyingine kwenye ligi kuu zinachanganyia baada ya msimu kuanza, yani ndani ya msimu umekwisha kuanza.
Yeah. Yaani wanafanya pre-season ndani ya msimu wa ligi. Kama.
Kwa hiyo kama kwenye opponent ambaye angalau unapaswa kutuma statement mapema, yes, timu inapata matokeo uzuri, sio kwa kuangalia mchezaji mmoja, kwa sababu unajua unapofunga hauzungumzii mchezaji mmoja.
Yeah, ni team effort.
Una timu na kiungo anafunga, mlinzi anafunga, sio mawinga wanafunga, lakini target man ambaye anazungumzwa hapa kuibeba timu kwenda kwenye nchi ya ahadi, kama kwenye opponent ambaye anaonyesha kabisa udhaifu ambao uko wazi wazi, alafu unashindwa kutumia nafasi hizo, ndio hapo mashaka ambayo Lissu anaibua.
Yeah. Sahi. Piga. Yeah.
Kwa hiyo najaribu kumuelewa Lissu, alafu Luda unataka kubeba mbeleko hapa.
Kama nataka niko issue ya Mukwala pia Fadlu ana nafasi kubwa sana ya kumsaidia kwenye kipindi hiki.
Of course.
Na of course wachezaji wenzake wa Simba. Shida inakuja ni kwamba ameletwa mtu kama Leonel Ateba bado hajapata minutes, ndio? Kama anaingia Ateba, anaingia kwenye timu, anaingia Mashaka, anafunga. Mukwala anaweza akawa ni na nini option nyingine, anaingia kwenye timu Simba tayari inaongoza goli 2, goli 3. Anaanza kujitafuta taratibu, anarudi kwenye rhythm.
Kwa Mukwala amekuja kujitafuta Simba, sio?
No, najaribu kuongelea scenario kwa mimi naona si mchezaji mbaya kama ambavyo
Amekuja kujitafutia Msimbazi.
Wamekuja wakina Fred funga funga kujitafutia kwenye Simba.
Lakini Kampista.
yani
Simba Yanga wakajitafutia kwa Simba na Yanga.
Alafu huyu ndo
Hebu tuache kwa
Kampista, ngoja, Runda.
Kampista tuliambiwa kwamba yani ukiweka tu cross alafu kila ukiweka
Mrefu kama goli. Ahmed alisema Mukwala mrefu kama goli. Sio alikuwa mzungumza Mukwala.
Okay, kwa upande wa Fountain Gate FC, pasipo kuwavunjia heshima, kipi ambacho wamekionyesha leo?
Yeah.
Inawezekana hawakuwa na heshima dhidi ya Simba kwa sababu hata afisa habari hii Sambuzi kauli aliyotoa kabla ya mchezo, wanacheza timu kama wako kwenye wanafanya mazoezi, yani ndio kama wanaanza yani.
Yeah. Yani hawako match ready. Yani wachezaji wengi kwenye timu hawako match ready. Nilikuwa naangalia ile midfield ya Abal Kasim na Kulandana, the way ambavyo walikuwa wana struggle ku deal na movement za Janchaza huwa jinsi ambavyo nani alikuwa anafanya rotations, Edwin Balua ana drop kwenye midfield anaongeza watu pale. Obviously Simba wanalicongest sana eneo la katikati mwa uwanja, wanashusha watu wengi sana. Awesu pia anashuka pale. Kwa hiyo ikawa ni tough sana kwa Kulandana na Abal kuweza kudeal nao. Lakini pia hata mipira ilikuwa ikipigwa mirefu kuweza kuwafanya wachezaji wa Simba pamoja na Fountain Gate wakimbie, walikuwa na struggle, kina Kadikiro, kina Laurian Makame walikuwa na struggle kwenda na speed sahihi. Na obviously sitaki kurudi nyuma, lakini ni kitu ambacho maybe kwenye game ya Mukwala utaenjoy. Ni mtu ambaye kwenye taso zote anakwenda. Kama unahitaji pressing striker, mtu ambaye atafanya timu push iweze kukandamiza wapinzani kuweza kufanya makosa backline, anafanya hilo jukumu. Na Kadikiro na wengine wote kwenye backline pamoja kina Makame walikuwa na struggle sana kwenye hilo. Lakini pia goalkeeper Fikirini Bakari ni kama kuna moja ama nyingine, yani nafikiri ni timu nzima. Ukiangalia lugha ya mwili wa Fikirini Bakari unaona kabisa ni kama wanamaliza tu dakika 90 waondoke wakaendelee na maisha mengine ya mechi zinazofuatia. Yaani hawakuwa pale, ni kama walikuwa wanamaliza tu game ya Simba alafu waondoke. Magoli yaliyofungwa huwezi kumlaumu sana, ni makosa ya timu, lakini alikuwa kwenye goli unamtizama unaona kabisa ni goalkeeper ambaye anaitizama timu, kwa sababu moja kati ya vitu nishawahi kuambiwa ni kwamba wakati mwingine lugha ya mwili ya goalkeeper inatafsiri timu nzima confidence yake iko wapi.
Yeah. Yeah.
Yaani kama wewe kama goalkeeper, kwa sababu goalkeeper anaona uwanja kwa asilimia, yani kwa eneo kubwa zaidi.
Yeah.
Kama anaona backline yake inafanya makosa, yani chance after chance wanafanya makosa ku defend, na yeye pia inamua kwenye confidence. Na ndicho ambacho alikuwa anaonyesha leo hii golini Fikirini, akaonekana kuwa na confidence, mipira ilikuwa ikipigwa ni kama alikuwa anasubiri goli lipatikane alafu arudi kwanza kuwakaripia wachezaji kwamba kwa nini mmeruhusu kitu kama hichi. Kwa hiyo it wasn't good enough. Ambundo pamoja na Kiimbwa kwenye wings, na wenyewe ungetegemea maybe better kurejea kuwasaidia walinzi wao wa pembeni, lakini haikuwa hivyo. Mara kadhaa Kiimbwa alijitahidi, nakumbuka alipata kadi ya manjano pia, lakini still haikuwa good enough. Ni timu ambayo inaonekana bado iko kwenye pre-season, bado haiko fit kucheza kwenye ligi kuu.
Kabisa. Ushindi wa leo Simba yupo juu kileleni, alama 6 7 hawajaruhusu.
Alama 6, magoli 7, hawajaruhusu.
Hilo lazima mzingatie. Simba hajaruhusu bao mpaka kabisa.
Pasi 1090.
Wewe.
Mechi mbili, pasi 1090.
Sema wana problem moja alafu kabla sijasahau.
Ayayayayaya. Kaka, problem za nini bwana? Simba tunazungumzia Simba na alama 6, kafunga bao 7, hajaruhusu bao.
Tumetoka na Mukwala.
Subiri sasa waambiwe.
Kamara yupo langoni kaka.
Subiri uambiwe matatizo.
Amesha
Mnasahau kwamba kuna nyakati hapa tunakuja tunachambua vitu vilivyotokea, kumbe tulikuwa tunaweza kuvizungumza.
Yeah, of course.
Simba is a big club. Club kubwa Tanzania.
Yeah, sahi. Yeah.
Kuna haja tuzungumzie gia zao. Yaani sasa hivi kwenye mpira kuna kitu nakiita gears. Yaani kuna timu ukicheza nayo ni gia namba 5, wakishuka sana labda namba 4, namba 3. Hawashuki paka moja.
Yes, sir.
Labda mfano mzuri tu, mabingwa watetezi Yanga in a game, kama tukisema labda tunaangalia ni gia gani ambao wanacheza hii game, wanacheza kuanzia gia ya 3, ya 4 na ya 5.
Young Africans.
Hawashuki kabisa paka ya pili na ya kwanza.
Wanakuwa na balance mafuta pale juu.
Sasa Simba kuna muda wakiingia kwenye gia ya tano wanatisha, unaogopa.